Swadakta na karibu mtazamaji, taarifa yetu kuu ni kwamba serikali inaonya kuwa nchi hii iko hatarini iwapo Wakenya hawatabadili mienendo yao katika kukabiliana na janga la korona. Wizara ya Afya imetoa onyo hilo huku visa 418 vipya vya maambukizi ya virusi hivyo vikithibitishwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 2474 zilizopimwa. Kulingana na Wizara ya Afya, asilimia 93 ya jumla ya visa vya maambukizi ni vya maambukizi baina ya watu katika jamii, huku kaunti za Baringo na Pokot Magharibi zikiwa kaunti pekee ambazo hazijaripoti visa vya maambukizi.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, Wakenya 418 walithibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha 13,771 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Watu wanne wamefariki kutokana na virusi hivyo katika kipindi hicho, huku jumla ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona hapa nchini ikifikia 238. Wizara ya Afya aidha imesema asilimia 93 ya visa vya maambukizi hapa nchini sawia na takriban visa 12,800 kati ya visa vyote vilivyoripotiwa ni vya maambukizi baina ya watu katika jamii. Wizara hiyo ina wasiwasi kutokana na hali ya baadhi ya Wakenya kutozingatia ipasavyo kanuni za kudhibiti ugonjwa huo kwa kudhani kuwa ni mzaha.
In the past few days, we have continued to witness misbehavior by some Kenyans, including some of our leaders who are hell-bent on flouting all measures that have been put in place. I am saddened that particularly here in Nairobi, where the numbers are growing in their hundreds every day, a lot of people do not seem to care and have thrown all caution to the wind.
Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 8,036 vya maambukizi. Kaunti ya Mombasa ina visa 1,841 huku Kiambu ikiorodheshwa katika nafasi ya tatu kwa visa 823. Kajiado imenakili visa 697, Busia 636 huku Machakos na Migori zikinakili visa 400 na 215 mtawalia. Kaunti ya Nakuru ina visa 200, Uasin Gishu 166, Kilifi 95, Makueni 72 na Kwale 56.
This virus has spread in most of our villages and towns in the country, and probably there are many undetected cases as the targeted testing that continues throughout the country may not have unraveled some of these scenarios.
Katibu Mkuu Mwandamizi wa Wizara ya Afya Rashid Aman pia amesema watu 494 wameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 5616 idadi ya watu waliopona kutokana na ugonjwa huo hapa nchini tangu tarehe mosi mwezi Aprili. Wagonjwa hao ni pamoja na wagonjwa 465 waliokuwa wakitengwa chini ya mpango wa kuwahudumia wagonjwa wa virusi hivyo nyumbani. Huku janga la ugonjwa wa COVID-19 likizidi kuhangaisha nchi zote ulimwenguni na tiba ya ugonjwa huu hatari ikiwa ingali kupatikana, watu wanaombwa kufuata masharti ambayo yamethibitishwa kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huu kama vile kuvaa barakoa, kuosha mikono mara kwa mara na kukaa nyumbani. Purity Museo, Darubini, Nairobi.